Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shama. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Jire. Haya, sisi tulikuwa tunaimba tunalia. Hapo tushapiga injili kushuhudia vijijini, tumetukana, tumechapwa fimbo, tukirudi tuna mavumbi, ndio tunaimba sasa enzi hizo. Oh, tuna safari na Mungu, msituone hivi. Tumeenda vijijini kuhubiri injili, mmepigwa viboko na wazee huko, narudi uwanjani sehemu ya kukutania, mnapeana ripoti. Unaona mwenzako kachaniwa shati, alafu nyimbo zetu ni hizi tu. Utabaki kuwa Mungu. Machozi yanatiririka. Sio mtu anaimba eti anaimba utabaki, hamna, kila mtu yuko utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shama. Majirani wanicheka sababu ya nini nini nini, lakini nini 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 nini. Sema Abagadosh. Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria, na alisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe Mungu, ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kunena hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku. Akatoka nje yule mtu aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Hapa ndio kodi ilipo. Haya maneno niliyokusomea ni story. Kodi iko kwenye haya maneno unayotamka saa hii. Waza hivi, Yesu akiwa duniani hapa kama mwanadamu wa kawaida, lakini ndani yake ana clue au ana ukweli kwamba yeye ni nani? Yeye ni mwana. Yuko katika harakati za injili, anaambiwa Lazaro anaumwa. Jamaa anaambiwa Lazaro anaumwa, anasema hamna shida, nitakuja kumuona. Akiwa kwenye mishemisho zake, anaambiwa Lazaro amekufa. Jamaa anajua Lazaro amekufa. Jamaa hashtuki, anaambia wenzake kwamba Lazaro amelala. Wao hawajui kinachoendelea. Wakasema hamna shida, tutaenda kumwamsha. Mtu mmoja aitoe huyo pacha, si ndio? Tomaso, si ndio? Si ndio? Akamwambia tuende kumwamsha. Yesu akajua hajaelewa anachomaanisha. Pale pale Yesu akawachana, akamwambia Lazaro amekufa, lakini sio shida. Hii Mungu amekusudia ili mwana atukuzwe. Safi. Wanafika pale, watu wote hawana matumaini. Mwenye matumaini pekee ni nani? Ni Yesu. Maana wanafunzi wanajua imeshindikana. Familia Wayahudi wote wanajua imeshindikana. Lakini kuna mtu huyu ambaye anaitwa mwana wa Mungu. Yeye anaingia na ujasiri wote. Anaanza kuweka uzima kwa maneno kabla ya uzima halisi hujatangulia. So mwana kazi yake ni nini? Ni kuanza kutamka kitu kuwa kabla hakijawa. So unaona hali haiendi, wewe unabadilisha maneno, unasema kuanzia sasa kitu kinaenda kutokea. Unaongea hivyo kutokea wapi? Unajua kwamba mwana ana uwezo wa kuweka uzima mahali ambapo hakuna uzima. So angalia kitu hiki hapa. Yesu anakuja anasema hivi, anaambia Lazaro amekufa. Kinachofanya Yesu ana ujasiri kwamba pamoja na kwamba Lazaro amekufa, mimi na uwezo wa kuweka uzima ni nini? Anajua kutokea alikotokea, tuna uwezo wa kuumba uzima hata kwa kile kilichokufa. Anaambiwa mzee, huyu mtu ananuka, ubongo umeharibika. Anasema hakuna shida. Kwa nini anakuwa na ujasiri? Anajua si tu ubongo ulioharibika ambao unatupa changamoto, hata akiwa vyote havipo, tuna uwezo wa kuumba kitu kama kilivyo, tukakiweka kwenye mwili wa kufanana naye, tukakileta kwenu, tukamwambia ni Lazaro. So Yesu peke yake ndio mwenye matumaini. Anamwita Lazaro, Lazaro njoo nje. Jamaa hana, Baba, nakuja mbele zako, naomba neema yako. Mungu Baba, Lazaro amelala. Hakuna. Jamaa anasema Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Na siombi haya kwa sababu unisikiagi, kwa sababu ya watu hawa waamini wajue. Naomba Baba, hajasema naomba. Akasema nashukuru kwa sababu unanisikia. Bila sema, akasema ondoeni jiwe. Jiwe likaondolewa. Jamaa akasema Lazaro njoo nje. Maiti haisikiagi wewe. Yesu kwa nini amepata ujasiri kusema Lazaro njoo nje? Yesu anajua alikotokea yeye hakunaga kufa. Kule hakuna kitu kinachokufa. Kwa anajua kwetu kule alikotokea hakuna kufa, watu huwa wanalalaga tu. Ndio maana akasema nyie hamfi, nalala duniani hapa. So akijua Lazaro amelala, anamuita Lazaro njoo nje. Bila sema Lazaro akatokea akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi. Jamaa akaishi tena. Alafu jamaa amemaliza pale. Wakati dunia inashangilia, dunia inaona ni maajabu. Bila semaje? Akaondoka zake. So Yesu hatakushuhudia, hakusherehekea. Wewe leo hii ukimwombea mtu mmoja akipona tu malaria, ukija nalimuona Bwana, nalimuona Bwana, nalimuona Bwana anapendeza. Sio walokole na shuhuda zao zile. Hapa mambo ya nini? Malaria.
Mafua. Yesu anafufua mtu. Jamaa hata makofi hapigi. Jamaa hata sifa hataki kupewa. So jamaa amesema Lazaro njoo nje. Lazaro amekuja nje, Biblia inasema akaondoka zake kama hamna kilichotokea. Arashkapaya gadias. Jamaa anaondoka hata ajali. Hiyo ndio ambayo mwana anatakiwa kufanyaje? Kujua kwamba ni haki yake iko huko ndani. The other time jamaa yuko kwenye safari, kwenye boti hivi amelala. Akiwa amelala nini kinatokea? Mawimbi yakaja yakitikisa sana chombo yao. Ni siku moja nilikuwa kuambia hapa hivi kweli hata washikaji nao wamekosa point. Yaani kabisa Yesu afa baharini, magazeti yaandikwe mwana wa Mungu afia baharini. Inaingia akilini kwamba izame magazeti yaandikwe kipindi hicho. Gazeti la Uyahudi. Taharuki. Mwana wa Mungu afia baharini. Inawezekana? Never. So mimi ningekuwa na Yesu mwenyewe singehofu. Yaani Yesu yuko hapa na hofuje? So washikaji wakamwamsha Yesu kwa hasira. Kwa Yesu, ina maana si kitu kwako, sisi tunaangamia. Si kitu kwako. Yesu akaamka akamwambia, mbona mnanisumbua katika starehe yangu? Jamaa akasema, mtakuwa watu wa imani haba mpaka lini? Jamaa alikuwa sema hivi. Alikuwa yuko anaendelea, akasimama kidogo akaangalia nje. Shut up. Biblia inasema ikawa shwari kuu. Jamaa akaendelea kulala. Aria kakakaya, shatabaya, aya taya. Jamaa anajuaje haya mambo? Anajua from Zion. Naweza nikakomandi vitu vikawa. Jamaa hajafundishwa, Yesu hajasoma mahali. Anajua tu kwamba nikutokea mamlaka ipo. So wewe ukutana magumu unafanyaje? Wewe unakutana magumu unalia tu. We don't cry man. We don't cry man. We speak out. Silaha kubwa ya kubwa ambayo Mungu amempa mwanadamu ni hiki kitu hiki hiki hiki. Ndio silaha kubwa ambayo Mungu amekupa. Kinywa. What do you speak when you're in problems? Unaongea nini wewe? Sema mimi sitakufa bali nitaishi. Yeah! Yaani mimi nimwambia Mungu siku moja, Baba, ukinichukua nikiwa bado kijana, utakuwa umenidhulumu sana. Sana. Nilikuwa namuonyesha sherehe kitu kimoja jana usiku. Nikamwambia naogopa kifo. Naogopa kifo. Mimi Dennis naogopa kifo. Siogopi kifo kwa sababu sijui naogopa kukaa peke yangu kwa kaburini sijui nini. No, siogopi hicho. Naogopa kusimama mbele za Baba niulizwe miaka uliyokuwa duniani uitumiaje? Upako uliokuwa uliutumiaje? Mafuta uliyokuwa umeyatumiaje? So ufahamu wote uliokupa kuhusu mimi umeutumiaje duniani? Nikiangalia hicho kitu naogopa kufa kwa sababu sina maneno ya kutosha kujibu mbele za Mungu. So naogopa kufa. Kwani naogopa kufa unajibu nini? Dennis, nimekupa jina langu, si ndio? Ndio. Katika wengi. Kwa nini wewe ndio unajua Mungu kiasi hiki? Yesu anakuambia, kwa nini wewe uko busy na mambo yako, uko na wanafunzi wako, lakini baadaye ukishatawanyika, wewe peke yako tu unakaa sehemu. Unakaa sehemu kama hii. Peke yako hamna mtu anayekuona. Uko Rapankladeskova antabaya etos. Lingradila mayakado pasava epekradilas. Juna mandela bokandosko paya gaya. Lindandosko vila mangadila pakai. Hamna mtu anayekuona karibu yako, uko peke yako. Unapiga shatapaka. Ekatosa pale ya gadaya, likota la mande, zagaya, shataya, pakaya, esote ya lagadas. Hapo uko peke yako hamna anayekuona. Kinachokufanya unakuwa na ujasiri ni nini? You are not from this place, you are from far away, from Zion. Hallelujah. Huko unakotokea wewe ndiko kunakufanya ujue wewe hauko kama sisi. Material yamekutengeneza wewe sio kama material yamekutengeneza watu duniani. Kuna material special yamekutengeneza. Kuna mtu anajiuliza material gani hayo? Andiko la mwisho nakupa naondoka. Hili hapa.